Wataalamu wa wizara na halmashauri kutoka mikoa mbalimbali nchini wakiwa katika mkutano wa pamoja wenye lengo la kujengewa uwezo wa kukuza ubia kati ya sekta ya umma na sekta binafsi. Katibu tawala wa mkoa wa Tanga Zena Saidi ndiye alikuwa mgeni rasmi katika ufunguzi wa mkutano huo.
Hili ni jambo la faraja na ni fursa kubwa kwa halmashauri zetu kutumia uratibu wa ubia baina ya sekta ya umma na sekta binafsi kutekeleza miradi mbalimbali ya kiuchumi na kijamii, hususan ujenzi wa hospitali za kisasa, miundombinu ya barabara na reli, huduma za usafiri mjini, lakini pia kuna huduma za maji safi na maji taka, nishati ya umeme na kadhalika. Lakini katika kipindi hiki cha mafunzo, naomba mpay attention, msikilize kwa makini, ili sasa mtakapotoka hapa muweze kwenda kuzingatia yale mliyofundishwa na kuwafanyia kazi, kwa sababu nyinyi mkiweza kufanya kazi zenu vizuri na kuweza kuibua miradi hii ya PPP, mtaweza kuisaidia serikali kuipunguzia mzigo na maendeleo yatapatikana kwa haraka.
Awali akimkaribisha katibu tawala huyo kuzungumza, kamishina wa PPP Wizara ya Fedha na Mipango Dr. John Mboya alisema lengo la mafunzo hayo ni kuwajengea uwezo watendaji wa halmashauri hizo na wale wa wizarani kuweza kupembea miradi ya PPP na inayotekelezwa na serikali.
Sasa hivi lazima tuangalie na dunia inavyobadilika, tuhakikishe tunakuwa wabunifu na weledi wa kutosha katika kusaidia taifa letu kutekeleza miradi ya maendeleo kwa kasi stahiki, tuweze kufikia malengo ya uchumi wa kati na malengo ya dira ya maendeleo ya taifa ya 2025. Na ni miradi mingapi ambayo tutatumia PPP na ni njia nyingine ambazo mwafaka na kwa sababu zipi? Hilo ni la msingi sana. Hilo la msingi sana. Na yote hayo mtasikia katika wiki hii, muweze kutenganisha mambo hayo kikamilifu ili kuchochea maendeleo.
Aidha amesema kwa Tanzania mpango huo kutoka mwaka 1990 hadi 2018 miradi 20 yenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 333 ilitekelezwa kwa kufuata sera hiyo na kuzifanya nchi mbalimbali kuvutia kusaidia miradi mingine. Nikiripoti kutoka Tanga, mimi ni Tom Machupa wa Tanga TV.